Yako, mimi nimependeza sana.
Tell your neighbor, I am looking good.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu nilikuwa najaribu kuangalia kama kuna viti vitupu nikwambie uhame tena.
I was trying to look for any empty chairs so that you can move.
Sasa wewe umwangalie tu kama rafiki yako au aliyekaa jirani yako hana tabasamu,
But look, somebody who's sitting next to you, if they're not smiling, if they're not happy,
kama hana furaha, muombe ainuke akae na mwingine ambaye hajafurahi pia,
ask them to go and sit to somebody else who is not smiling, who is not happy.
kwa sababu hapo ndio watakuwa wanaendana.
Because those are the people who will be going together.
Wangapi wako hapa na wana furaha kuwekwa kwenye uwepo wa Bwana?
How many are here and they're happy to be in the presence of the Lord?
Hebu mshangilie Yesu kwa makofi mengi.
Shout to Jesus with a lot of claps.
Haleluya.
Hallelujah.
Nianze kwa shukrani kwa baba wa nyumba hii,
I want to thank the father of this house,
Pastor Makechi pamoja na mama.
Pastor Makechi and Mama Makechi.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Wachungaji wasaidizi na viongozi wote wa kanisa hili, Mungu awabariki sana.
All the assistant pastors and the leaders of this church, may the Lord bless you.
Lakini waimbaji wageni na wenyeji, Mungu pia awabariki sana. Hebu mjipigie tu makofi.
All the singers, the guests, and the local singer, God bless you so much.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninamshukuru Mungu, jana tumekuwa pamoja nanyi na leo pia tunaendelea.
And I thank God we were together yesterday and today.
Na jana nilijitambulisha nikasema ninayo majina mawili.
And I introduced myself that I have two names.
Nikasema la kwanza ni lile ambalo wazazi walinipa bila kunishirikisha,
I said the first name my parents gave me without consulting me.
linaitwa Emmanuel.
My name is Emmanuel.
Na hii ni kwa sababu nimezaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 12 mwaka siri.
Because I was born in December 25th, I'm not going to tell you the year.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa ndio maana naitwa Emmanuel.
So that's my name is Emmanuel.
Lakini likaongezeka lile la Masanja Mkandamizaji.
But there was a second name of Masanja Mkandamizaji.
Nimeoa mke mmoja mweupe anaitwa Monica.
I have one wife, light skin. Her name is Monica.
Ni wapya tu kwenye ndoa, unaona hata pete bado inang'ang'aa hivi.
We just got married, that's why my ring is still shining.
Tuna miaka 3 kwenye ndoa
We've been married for 3 years and we have 2 children.
na tuna watoto wawili. Na kuna wengine wanasema mbona tunafanya spidi?
And people say, why are you having so many kids so quick?
Sasa nawaambia ni kwa sababu hatujui pia Yesu anarudi lini.
Then I say, because we don't know when Jesus will come back.
Imagine umeoa mwaka huu,
Just imagine you're married this year and Jesus comes the same year.
alafu Yesu anarudi mwaka huu mwishoni. Hata hujafaidi.
You haven't even enjoyed your marriage.
Kwa hiyo tuna spidi ili hata akirudi ngoma draw.
So we are trying to go fast so that when Jesus comes and find that we enjoy our marriage.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu punga mkono wako hivi juu maana kama una furaha.
Just wave your hands like this if you're happy.
Jana niliwafundisha nyimbo.
Yesterday I taught you a song,
Nikasema kuna nyimbo ambayo tunashirikiana wote kuimba.
and I said there is a song which we all collaborate singing.
Na nikasema mimi nikiimbisha wewe unaitikia kaneno kamoja tu unasema ni.
When I sing, just say one word, knee.
Wangapi wanasema tutashirikiana kuitikia hiyo neno ni?
How many of you say that you're going to collaborate with me?
Unajua wakati pastor anaomba msaada wa mchango wa $50,
You know, when pastor was asking for contribution of $50, very few contributed.
wachache wameshiriki, wengi hawajashiriki.
Many of you didn't contribute.
Lakini najua kwenye kuimba hauwezi kuniangusha, utaitikia.
But I know in singing, you're not going to let me down. You will reply.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko tayari tujaribishe?
Are you together? Let's go.
Hebu tuone nyimbo hii jamani, nyimbo ya D. Sasa hiyo nyimbo ndio imba ni yani ni kama mpo Afrika. Haleluya.
So you just sing like you in Africa.
Mguse hivi jirani yako.
Touch your neighbor.
Mwambie sing like you are in USA.
Tell them that sing like you kama uko Marekani.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie usiimbe kama bado uko Afrika.
Tell you, don't sing like you're still in Africa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko tayari kuongeza sauti?
Are you ready to raise up your voice?
Nyimbo hii jamani, nyimbo ya D niliitunga huko kwetu kijiji. Nimegundua kuna watu wanategea huko mwisho.
I know there are some people who are not participating.
Hebu upande huu wote mnyamaze, tuimbe tu upande huu.
We're just going to sing on this one side.
Ngoja tujaribishe upande huu. Haleluya. Nyimbo hii jamani, nyimbo ya D niliitunga huko kwetu kijiji. Mnyamaze, tuone hapa katikati hapa, tuone hapa. Tuone hapa, twende hapa. Nyimbo hii ikipigwa hospitali hadi wagonjwa wanainuka vitanda.
Ah, kweli hapa mmejitahidi. Hebu tuone waimbaji. Alafu huku wanangu wenyewe ndio hawataki kuniangusha kwa sababu nyinyi ni watu wa voko. Haleluya. Nyimbo hii ikipigwa redio au ikute inagongwa runinga, wataipenda wote mpaka wapaga. Ayayayaya. Wapigeni makofi hawa. Alafu tuimbe wote. Haleluya. Alafu nimegundua wakati unaimba usiimbe kama unasubiri, yani kama tuko airport tunasubiri kurudishwa Afrika. Hebu achia mikono unavyoitikia ni rusha na mkono hivi kidogo. Ni yani unaonekana you know what I'm talking about. Haleluya. Yani unaona tuna rekodi. Yani hapa kuna watumishi wako na makamera wana rekodi. Na hizi video za ibada hii zinaenda ulimwenguni kote. Hebu waonyeshe watu kama uko mbele za Mungu alafu uko Marekani. Haiwezekani yani tukienda kwenye injili kule Kasulu kuna watu wana vibe kuliko watu walioko Marekani. Sasa hebu jiachilie mbele za Bwana. Haleluya. Kuna wengi najua ni baadhi ya vile watu tulipitia kwenye mafundisho mbalimbali. Kuna watu wamepita kwenye yale mafundisho ya kanisani. Hata ukicheza wakati inapigwa sebene ni motoni. Usicheze mchungaji.
Don't dance, yeah.
Hata ipigwe kanisani ni kirobot.
In the church, just stay like this.
Yaani imagine inapigwa sebene.
The music is good,
Yaani unacheza.
and you're just not dancing.
Guse jirani yako mwambie jiachie.
Tell your neighbor, release yourself.
Mwambie jiachie mbele za Bwana.
Tell your neighbor, release yourself before God.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema wakina Daudi wamecheza mpaka nguo zinaanguka.
The Bible said that David danced and his clothes fell.
Hivi una imagine kama angekuwa anacheza hivi,
Do you think he was dancing like this?
ni nguo gani inaanguka hapo?
Which cloth could fall?
Ina maana alikuwa anapiga ma step. Haleluya.
That means he was really dancing.
Let's try it again. Let's try it again. Are you ready, somebody? Nyimbo hii jamani, nyimbo ya dini niliitunga huko kwetu kijiji. Siku hizo joka niko masikini, nimeshaliwa na mafunza miguu. Ashukuriwe Mungu wangu wa mbinguni kwa kunitoa huko kwetu Uvungu na kunileta tauni tena Kinondo. Kanipa nyumba kali moja Kigambo, kanipa gari taa moja mimi sa nikiendesha na mviringo mitaa, nikiendesha na ega madirisha, kuna wakati na achia usuka, yani kidogo niingie mutaro. Kuna tumutu ni tumutu twa shetani, hatujawahi kuingia kanisa, tunazurura humu humu mitaa na kutucheka tuendao kanisa, wakati sisi tuna amani mioyo, tunachoomba tunapata kwa imani, tukishapata wanatuita Freemason. Nyimbo hii ikipigwa hospitali hadi wagonjwa wanainuka vitanda, wanakataa dozi zote za kwini. Mpaka najiuliza sasa watapona nani? Kumbe tugonjwa tuna akili kichwa. Tumegundua hii ni nyimbo ya dini, inapoimbwa Mungu hutoka mbinguni kushuka one way mpaka dunia. Ninakusihi wewe Mungu umwamini, na nyinyi huko mwisho Mungu mumwamini, na nyinyi waimbaji Mungu mumwamini. Piga Yesu makofi.
Amen. Clap hands for Jesus.
Haleluya.
Amen.
Unajua ukiwa unaimba Marekani unasikia raha.
You know when you are singing in America, you feel excited.
You know the way you are flow here in the United States.
Na jinsi unavyoteremka hapa.
It's not like when I'm flowing when I'm in Tanzania.
Na haiko kama jinsi ninateremka ninapokuwa huko Tanzania.
And because I'm in the United States.
Ni juu niko hapa Marekani.
Hallelujah.
Amen.
Nikawasikilizisha na kale kingine tulijaribisha, si ndio?
And there is another one.
Ah, nilisema kale unaitikia unasemaje? Unaitikia TT ziwe ngapi? Tatu. Unasema T T T. Sawa sawa? Unaitikia TT ngapi?
Do 3 TT.
Na wasalimu watu wangu muko fit. Nina kanyimbo simple tena nikahii. Waweza imba wima au kwenye key. Kananogaka tukikaimba bila B. Kuna wamama ni wakali kama nya. Ugomvi wao ni kukabana masha. Ukizubawa na kupiga ambaka. Kuna wakaka ukiwaona kwa internet waweza dhani ni maboss kwa government, kumbe waongo wanashinda wakibe.
Pigie Yesu makofi. Hallelujah.
Hallelujah.
Mgeukie jirani yako mwambie we are in the United States.
Look at your neighbor and tell them we are not United States.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, by doing that, we try to send the message to people who are watching us live right now that we are live from the United.
Unajua kufanya hivyo tunatuma ujumbe kwa wanaotuangalia kwamba tuko live ndani ya Marekani.
Kama wewe hufurahi, mimi nafurahi.
If you're not happy, I am happy.
Kama hujisikii vizuri kuwa Marekani, I feel it.
If you don't feel like good to be in America, I do feel it.
Amen.
Amen.
Kwa sababu najua sasa hizi kuna watu wananiangalia kutoka Tanzania.
Because I know there are some people who are watching me from Tanzania.
Kuna watu wanatuangalia kutoka Rwanda, Burundi, Congo.
There are people who are watching us from Rwanda, Burundi, and Congo.
Yeah, tunawaambia tuko Marekani kwa Trump.
And we tell them we're in America, in Trump's country.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ninashukuru sana kwa ajili ya kakaangu anaitwa Alex Joseck, yuko hapa
I thank God for my brother Alex Joseck, who is here.
na ni kaka mzuri, tunasaidiana kufanya kazi ya Mungu.
He is a good brother. And we work together for the work of God.
Jamani, mimi nimeokoka.
And I am saved.
Pale Dar es Salaam ni mchungaji wa kanisa linaitwa Mito ya Baraka,
I am a pastor in the church known as Mito ya Baraka.
liko Kariakoo town pale.
The church is in the city center.
Tunafanya kazi chini ya askofu wangu anaitwa Dr. Bruno Mwakiborwa.
And my bishop name is Dr. Bruno Mwakibolwa.
Hata niliwaambia niko hapa kwa Pastor Makechi, Bishop amesema niwasalimie. Pokeeni salamu kutoka kwa askofu.
I told him I'm with Pastor Makechi. Bishop sent me the greetings to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Pastor Makechi, kiukweli Mungu akubariki sana pamoja na mama na viongozi wa kanisa hili.
Pastor Makechi, God bless you with your wife and all the leaders of the church.
Kwa maana toka nimefika sijagusa kitu kinaitwa ugali.
Because since I got here, I have never ate ugali.
Haleluya.
Hallelujah.
Najua nyinyi mnapenda ugali kwa sababu mnasemaga huku ni wahamu.
I know you like ugali because you say something which you just want to eat.
Mimi binafsi, haleluya, mimi binafsi nikishirikiana na moyo wangu
Myself, hallelujah, myself, with my heart
na roho na mwili, ugali sijagusa.
and my spirit and my body, I didn't touch any ugali.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kuna watu wanasemaga Masanja hali ugali ni tabia ya kujiinua.
Some people say because I don't eat ugali, I'm trying to boast myself.
Haleluya.
Hallelujah.
Nawaambiaga ni vile hamjui.
I say because you don't know.
Yaani sio kula ugali kwangu ni dhambi,
Eating ugali is not a sin to me.
lakini nimeukula sana ugali.
But I've eaten a lot of ugali.
Sasa hivi ni zamu ya kuupa likizo.
Now is the time to give ugali a break.
Haleluya.
Hallelujah.
Especially when I'm in the United States.
Sasa kama napokuwa Marekani.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajua kuna ile time tulikuwa kijiji. Yaani unavyoniona hapa 90% ya hivi unaniona nilikuwa kijijini na kula ugali.
When you see me, 90% of me, I was in the village eating ugali every day.
Mnakumbuka yale mazingira zamani unakula ugali hadi ukitembea unanukia unga.
Do you remember? You eat ugali to the point where when you walk, you're smelling flour.
Yaani unapita mtaani mtu anauliza, "Oh, Ima umetoka mashineni?" Naambia hakuna.
When they ask, they think that you came from the milling, and you say no.
Niko Marekani nikamwambia Pastor Makechi,
And when in America, I told Pastor Makechi,
ugali mtakula tu nyinyi wenyeji.
you just eat ugali yourselves.
Mimi nitagusa vitu vilaini.
I'm going to eat soft food.
Kwa hiyo toka nimekuja hapa kuku zinateketea.
Since I've been here, I've been eating chicken.
Wangapi wanajua hata Mungu anapenda nyama?
How many know that God like meat?
Kwa hiyo kula nyama ni kiroho kabisa.
So eating meat is spiritual.
Unaona Kaini na Abeli walikuwa wanapeleka sadaka mbele za Mungu.
You know, Cain and Abel, they were taking the offerings before God.
Biblia inasema Kaini akapeleka mazao.
And the Bible said Cain took the crops.
When you hear this word mazao,
When you hear the crops,
ujue ni mambo ya mahindi, maunga, ugali.
you need to know about, is about corn
Alafu Abeli kapeleka kilichonona.
and Abel was taking some nourished.
Biblia inasema Mungu akaitakabali sadaka ya Abeli.
And the Bible said God blessed Abel's offering.
Yaani Mungu akasema mambo ya nyama ndiyo mahali pake.
That means meat is the
Hata ukiangalia mafundisho ya Yesu,
When you look at Jesus' teachings,
mara nyingi alikuwa anafundisha kwa habari ya samaki.
he was teaching about fish.
Yaani sijui unaelewa.
Do you understand?
Kwa hiyo acha tutembee kiroho zaidi.
So let's go spiritual.
Amen.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu. Kula kunaambia Pastor Makechi, unaweza ukanipeleka sehemu nikapata burger, pizza. Sema yes, unipeleke baba nikafidie.
Then I
Ni surprise mwili.
was telling Pastor Makechi to take me a place where I can eat burger and pizza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory God.
Get back to business. Hallelujah.
Sasa twende kwenye kazi.
Na jana tulikuwa mahali hapa
Yesterday we were here
na tukasema tunao ujumbe ambao tunazungumza kwenye semina au mkutano wetu huu.
and we have a message for this seminar, this meeting.
Tunasema ujumbe tunaozungumza ni watu kulijua lengo na kulifuata lengo.
The message we are talking about is people to know the purpose and to follow that focus.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Jana tukazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Yairo,
We talked about Jairus yesterday, and we said
na tukasema ya kwamba moja ya watu walioonyesha misimamo kwenye kufuatilia lengo lao
one of the people who stood still when they are focusing on their goal was Jairus.
ni pamoja na Yairo. Wakati mtoto wake amepagawa na pepo
When his daughter was attacked by the demons,
na akakusudia kwenda kumfuata Yesu
and he planned to go to find Jesus so that Jesus can heal his daughter.
ili aje amponye mtoto, wakati anaenda kwa Yesu akampata Yesu.
When he was going to Jesus, he found Jesus.
Wakati anarudi naye kwa mtoto, Biblia inasema mwanamke aliyetoka damu miaka 12 akaingilia msafara wa kwenda kumponya mtoto wake.
When he was going back to Jesus to the daughter, the Bible said the woman who was bleeding for 12 years interfered the journey which they were going to heal his son.
Lakini ninachopenda kutoka kwa Yairo, hakubadilisha lengo, hakusahau kusudi lake.
But what I like from Jairus, he never changed his plan. He never forgot his purpose.
Akasema japokuwa mtu ameingilia kati, nitabaki hapa hapa, akimalizana na huyu ataenda kufanya kile nilimuomba afanye.
He said, although somebody has interfered, I will stay here. When Jesus is done with this, he will go to do what I asked him to do.
Nikawaambia watu wa Mungu waliokuwa hapa, inawezekana umemuomba Yesu au Mungu kwa jambo fulani na Mungu bado hajajibu, lakini wako wenzako wanaojibiwa.
And I told people of God who was here, probably you asked God for something, and God haven't answered. But there are some people who are getting things answered.
Usipate shida na hilo, kwa sababu na wewe unaenda kujibiwa baada ya hao kujibiwa.
Do not worry about that, because God is going to answer you after them.
Na wewe unayesubiri sana unapokea kikubwa kuliko wanachopokea hao.
And you who is waiting, you will receive more than what the others are receiving.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Sasa leo tunataka tuzungumzie vitu vinavyoweza kuharakisha
So today, we are going to talk about things which will catalyze or which will delay your purpose to be achieved.
au kuchelewesha lengo lako kutimia. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua unakuwa na lengo alafu yako mambo yanachelewesha wewe kufika kwenye lengo, lakini yako mambo yanaweza kuharakisha wewe kufika kwenye lengo.
You know, you have a goal, and there are things which can delay you to get to your goal. But there are things which will speed up for you to get to your goal.
Na yote haya hayampi Mungu shida.
And all these, they don't give God a problem.
Mungu anachojali ni lazima ufike kwenye lengo.
What God cares about is to make sure you get to your goal.
Sema amen.
Say amen.
Na ninachotaka kuzungumza leo, nataka kuzungumza kwa habari ya watu.
What I want to talk about, I'm going to talk about people.
Hebu sema watu.
Say people.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mtu hapa anao marafiki.
Everybody here have friends.
Amen.
Amen.
Na watu wako wa aina mbili.
And there are two kinds of friends.
Wako watu wanaotumikia kusudi la Mungu
There are friends who are serving the purpose of God,
na wako tayari kusaidia kumfikisha mtu kwenye hatima yake,
and they are there, can help somebody to reach to their destiny.
na wako watu wa kusudi la kipepo
And there are some people who have the demonic purpose, whose job is to block others so that they can get to their destiny.
ambao kazi yao ni kuzuia watu wasifikie kwenye malengo. Hawa watu wote wanazunguka maisha yetu.
And all these people are surrounding our lives.
Kazi inakuwa kwako kujua nani amezunguka maisha yako na nini kusudi la kuweko kwenye maisha yako.
It's up to you to know who is surrounding you and what the purpose for them to be in your life.
Hebu sema amen.
Say amen.
Na tunaenda kuanza kusoma kitabu kinaitwa Marko.
And we're going to read the book of Mark.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Nataka tusome vitabu, tusisitize kusoma vitabu viwili, na ni Marko na Matendo.
We're going to read two books. We're going to read the Mark and Acts.
Okay, tuanzie Matendo.
Let's start with Acts.
Tuanzie Matendo.
Acts.
Kitabu cha Matendo sura ile ya 3 mstari wa kwanza tunaanza.
Acts chapter 3. We start with verse 1.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kanisa nikisema haleluya unaitikia.
Church, when I say hallelujah, you respond.
Kitabu cha Matendo ile sura ya 3 tunaanza kwenye mstari wa kwanza.
The book of Acts, chapter 3. We'll start on the first verse.
Kama umepaona sema amen.
If you have seen it, say amen.
Kama bado sema Mungu nisaidie.
If not, say God help me.
Wote mmepaona?
Did you find it?
Na kama umepaona mwenzako bado hajapaona, msaidie.
If you found it and your neighbor haven't found it, help them.
Amen.
Hallelujah.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo sura ya 3 na mstari wa kwanza,
The Bible says in the book of Acts chapter 3 and verse 1.
basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
One day Peter and John were going up the temple at the time of prayer at 3 in the afternoon. Now a man who was lame from birth was being carried to the temple gate called Beautiful, where he was put every day to beg from those going into the temple courts. When he saw Peter and John about to enter, he asked them for money. Peter looked straight at him, as did John. Then Peter said, "Look at us." So the man gave them his attention, expecting to get something from them. Then Peter said, "Silver or gold I do not have, but what I do have I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, walk." Taking him by the right hand, he helped him up, and instantly the man's feet and ankles became strong. He jumped to his feet and began to walk. Then he went with them into the temple courts, walking and jumping and praising God.
Tuombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, bariki neno hili na kupitia neno hili bariki kanisa lako.
Let's pray.
Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, nisaidie kusema amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunataka kuzungumza kwa habari ya watu wanaozunguka maisha yako,
We're going to talk about the people who surround you.
kwa sababu watu wanaozunguka maisha yako wana uwezo wa kuchelewesha au kuwahisha kulifikia lengo ulionalo.
Because people who surround your lives, they can delay or they can speed up for you to get to your goal.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tunasoma habari za huyu jamaa.
And read about this man.
Biblia inasema alikuwa kiwete tangu tumboni mwa mama yake.
The Bible says that he was disabled from his birth.
Na nikisoma andiko kama hili huwa nagundua ya kwamba
And when I read this scripture, I realize
kuna matatizo hayajaanzia tangu kuzaliwa, yameanzia tangu tumboni.
there are problems which have started since you are in the womb.
Na kama utakuwa unalishughulikia tatizo tangu kuzaliwa,
And when you start to solve the problem from when you were born,
ni kama mti unaukata kwenye tawi na mizizi iko salama.
it's like you're cutting a tree on the branch while the roots are still safe.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Yaani kumbe kuna tatizo lilianzia tumboni.
That means there is a problem which started in your stomach.
Kama tungewauliza watu ya kwamba huyu jamaa alikuwa kiwete tangu lini,
If you could ask people, when was this person disabled?
wangesema ni kiwete tangu kuzaliwa.
They will say he was disabled since he was born.
Lakini Biblia haisemi hivyo.
But the Bible doesn't say that.
Biblia inasema alikuwa kiwete tangu tumboni kwa mama yake.
The Bible says he was disabled since he was in his mother's womb.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Inatufundisha nini watu wa Mungu?
What does this teach us, people of God?
Kuna mipango huwa unakuwa nayo.
There are some plans which you have.
Wengi wetu mipango tulionayo
Many of us, our plans which we have,
tunatakaga tuilete mbele za Mungu wakati tayari imeshatokea.
we want to bring them before God when it's already happened.
Hatuna tabia ya kuyaleta mbele za Mungu matatizo ambayo bado yako ndani ya mioyo yetu.
We don't have a habit of bringing them before God, the problems which are still in our hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Unalo wazo la biashara, lilete mbele za Mungu likiwa wazo kwanza,
You have a plan for business. Bring before God when it's still an idea,
ili lianze kutibiwa wakati liko wazo, ili si Utakapoanza kulifanyia kazi, maana yake linazaliwa likiwa hai, halina tatizo.
so that he can start to be healed. It's still It's still an idea. So that when you start to work on it, that means that it's born when it's alive, it doesn't have a problem.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndiyo sababu leo ukienda hospitalini, kama mama ni mjamzito, kuna kitu cha kumuonyesha mtoto kabla azaliwe, kinaitwa ultrasound.
That's why if today you go to the hospital, if the woman is pregnant, there is something which can reveal how the child is before he is born.
Maana yake wanamwangalia mtoto akiwa tumboni, wanaanza kushughulikia vitatizo kama viko wakati yuko tumboni, kwa sababu wanajua wakisubiri mpaka siku ya kuzaliwa kuna vitu vitashindwa kutibika.
They do an ultrasound to see the baby, and they start to work on the problem if there is any when the child is still in the womb. Because they know when they wait until the child is born, there are some things which cannot be treated.
Ndiyo sababu ile ultrasound inatumika ili kushughulikia mambo.
That's why they do ultrasound, so that they can solve for you, child of God,
So wewe mwana wa Mungu ulioko hapa, jifunze kupita kwenye ultrasound ya Mungu kila wazo ulilonalo kwa ajili ya jambo lolote kabla uanze kulifanya.
learn to go into God's ultrasound and in every idea which you have, before you start to work on that idea.
Sema amen.
Say amen.
Kuna humu ndani kuna madokta wengi najua.
We have many doctors in here.
Kuna mashine ya kumwangalia mtu ndani ya kichwa.
There is a machine which can see inside of your head.
Kule Tanzania wanaitaka CT scan.
And in Tanzania they call CT scan.
Sijui huku wanahitaji.
The same.
The same. That's right. Sasa kazi ya CT scan
So the work of CT scan
ni kuchungulia tatizo ndani ya kichwa hata kama nje ya kichwa halijaonekana.
is to find the problem in your head, even if the outside is not seen yet.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kama mzungu aliwaza kwa habari ya CT scan,
So when the people, they discovered about the CT scan,
Mungu anaweza kufanya zaidi ya CT scan.
God can do more than a CT scan.
Yaani jambo ambalo bado halijatokezea nje, ana uwezo wa kulipangilisha tena ndani yako ili linapotokea lianze kuleta faida juu ya maisha yako.
That means something which has not revealed on the outside, God can look inside of you so that it can be beneficial in your life when it comes outside.
Sema amen.
Say amen.
Kuna watu wanataka kuingia kwenye ndoa.
There are some people who want to get into marriage.
Huyo mke au mume unayemuwazia
The woman or the husband which you're thinking about
ni kiwete tangu kwenye wazo.
has been disabled from the idea.
Yaani wakati ile unamuwazia fulani ndio ninavyomuona anafaa kuwa mke wangu.
When you're trying to think like this person should be my wife or my husband.
Haleluya.
Hallelujah.
Hilo hilo wazo tunalileta mbele za Bwana.
The same idea we bring before God and say, Father,
Tunamwambia Baba, ndoa ni mpango wako.
is your plan for the marriage.
Ninaona mtu fulani kuja kwenye maisha yangu, lakini sijui ni nini uliweka ndani yake.
I see a certain person coming to my life, but I don't know what to put into them.
Sasa ninalileta wazo kwako Mungu, ili uanze kulipika before litokezee.
So I'm bringing this idea to you, Father, so you can start to work on it before it comes out.
By the time ukija kuoa, hiyo ndoa haiwezi kukusumbua.
So by the time you become married, that marriage won't give you difficulties.
Shida yako unataka uwaze peke yako, ujiamulie, uoe, alafu ngoma ikianza kusumbua ndio uende mbele za Mungu.
The problem, you want to think by yourself, you decide yourself, you get married, and when you start to have troubles in your marriage, that's when you before God.
Mungu ana neno, atakusaidia, lakini kumbuka atakusaidia wakati uko so stressed.
God don't have a problem. He will help you. But remember, He will help you when it's too late.
Yaani ushavurugwa sana.
You have been stressed already.
Sijui mnanielewa mtu wa Mungu.
Do you understand me, people of God?
Sasa angalia huyu jamaa tumemsoma.
Look at this person we read.
Kiwete tangu kuzaliwa.
He was born, he was disabled since he was a child.
Alafu Biblia inasema pakaweko na watu waliomzunguka kiwete ambao walikuwa wanaenda nyumbani kwa kiwete kila siku.
And the Bible says there were some people who were around him. They were going to his house every day.
Biblia inasema wanamchukua kiwete wanaenda kumtua nje ya mlango wa hekalu, na jioni ikifika wanambeba kutoka nje ya mlango wa hekalu wanamrudisha nyumbani, na kesho tena wanambeba wanampeleka, jioni wanamrudisha.
They carry him, and they put him at the door of the temple. And in the evening, they carry him and let him take him to his house. And tomorrow, they do the same. In the evening, they do the same.
Biblia inasema kila siku.
The Bible said every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama tungemuuliza kiwete
If you could ask the crippled man,
ya kwamba ni wakina nani unawashukuru kwenye maisha yako, angesema ni hawa wanaonibeba kila siku.
who do you want to thank in your life? He would have said, those who are carrying me every day.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe uliyekaa hapa, wako watu wanaokubeba kwenye jambo fulani kila siku.
Even you who sitting here, there are some people who are carrying you every day in one thing.
Shida yako hauchukui time kuangalia ya kwamba hawa watu wanaonibeba kila siku kwenye jambo fulani,
But the problem, you don't take time to try to evaluate why these people who are carrying me every day, what their help.
msaada wao ni wa kutimiza kusudi la Mungu au kusudi la kipepo.
Are they fulfilling God's purpose or they are fulfilling the demonic purpose?
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Haleluya wapendwa.
Hallelujah, church.
Unajua kuna watu tukisema hivi anasema hapana, huwezi kuwa na mtu mwenye kusudi la kipepo.
You know, there are some people who don't believe that there are people who have the demonic purpose.
Unapaswa kujua ya kwamba Mungu ni roho.
You need to know that God is spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema Mungu ni roho.
The Bible says God is spirit.
Mungu akiwa kama roho hawezi hata kunyenyua hii madhabahu.
If God is like spirit, he cannot even lift this altar.
Sasa ili Mungu anyanyue hii madhabahu, atamtumia mtu kwenda kusogeza ile madhabahu.
So for God to lift this altar, he will use a human being to come and move this altar.
Imagine, Biblia inasema Mungu ni baba wa yatima.
Just imagine. The Bible says, God is the God of the orphans.
Swali la msingi, Mungu anafanyikaje baba wa yatima?
This is the question. How is he become a father of the orphans?
Amen.
Amen.
Sasa Mungu atakuwa baba wa yatima pale atakapotumia watu kubeba chakula na wapelekee yatima.
God become the father of the fatherless when he used people to take food and take to the fatherless.
Yatima wanapopokea chakula wanamshukuru Mungu baba wa yatima aliyemtumia mtu akaleta chakula.
And when the fatherless receive food, and they thank God, Father of the fatherless, who has sent somebody to bring food to them.
Haleluya.
Hallelujah.
Na shetani pia ni roho.
And the devil also is a spirit.
Shetani hawezi kufanya kazi akiwa kama roho.
The devil cannot walk as the spirit.
Ili shetani afanye kazi anatumia watu.
For the devil to work, he has to use people.
Amen.
Amen.
Shetani ana mawakala wake wako wanafanya kazi duniani.
The devil have a lot of agents who are working.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sijui huko Marekani, lakini kule nyumbani unaweza ukakatiza hivi mtaani, unasikia litangazo limebandikwa, mganga wa jadi hodari kutoka Kongo.
I don't know in America, but back home, you may be walking on the street and you'll see an announcement. The courageous witch doctor from Congo.
Haleluya.
Hallelujah.
Unajiuliza hili jamaa linawakilisha ufalme.
You ask this person, which kingdom are they representing?
Haleluya. Bila shaka huyo jamaa ni wakala wa shetani.
Hallelujah. Pray. That's the agent of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa kwa hiyo tunapaswa kujua kwamba kumbe shetani ana watu wanaowatumia.
So we need to know that the devil have people who is using, and ask yourself, who are surrounding your life?
Alafu jiulize wewe, waliozunguka maisha yako wawe mawakala wa shetani, jiulize nini kitatokea.
If they are the devil's agent, what will happen in your life?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu ngoja nikwambie hivi, anayekufanyia jambo baya
Because let me tell you, the person who is doing bad things to you,
sio lazima lisaundi baya kwenye macho.
it doesn't have to look bad in your eyes.
Inawezekana kwenye macho lionekane zuri, lakini dhamira iwe mbaya.
It may look good in your eyes, but the purpose is not good.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa angalia wa jamaa wanambeba kiwete kila siku, wanaenda kumtua nje ya mlango wa hekalu.
Look now. They were carrying the crippled man every day, and they put him at the door of the temple.
Biblia inasema wakimtua pale wanampa na kazi ya kufanya.
The Bible says, when they put him there, they give him a work to do.
Ndiyo sababu mstari unaofuatia Biblia inasema wanamweka pale ili, ukiona Biblia imesema ili, hiki cha mwanzo hiki achana nacho, sio muhimu.
That's what the next verse says. They put him there, so, when the Bible says so that, the first thing, don't worry about it, it's not important.
Sikiliza kinachofuata baada ya ili.
Listen to what follows after the word so that.
Sasa Biblia inasema ili aombe sadaka.
So that he can ask for the offering.
Okay, kumbe dhamira ya kumbeba kiwete ilikuwa kumleta pale ili aombe hela.
So the purpose of them to call him, it was to bring him there so that he can ask for money.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kama alikuwa anaomba hela, unafikiri jioni wakirudi, kabla ya kumchukua wanasemaje?
And if he was asking for money, do you think what will they do in the evening? Before they take him back, what will they say?
Haleluya.
Hallelujah.
Wanafika wanamwambia, habari za leo, umeshindaje?
They'll say, how are you, sir? How was your day?
Vipi, iliendaje kazi?
How did the work go today?
Umepata ngapi?
How much did you get today?
Leo nimepata tu 270.
Today I had only 270.
Hebu lete tuone.
Let's see.
Unahesabu pale 1 2 3, ya kweli 270.
They count, they count.
Sasa bwana Kiwete,
So they say, okay, man,
wewe chukua hii 50.
you take this 50, and because we do the work of carrying you, let us split the rest.
Sisi wabebaji, kwa sababu tunafanya kazi kila siku, kumbuka, acha tugawane hii, na inaitwa ya kukubebea.
And it's called the money for carrying you.
Sawa bwana Kiwete, kwa sababu wewe watu wote wamekuacha, ni sisi tu wenye roho nzuri.
Because all people have left you, we are the ones who got the good spirit.
Twende nyumbani, wanambeba wanampeleka.
Let's go home. And they call him.
Kwa hiyo walikuwa wanambeba kiwete kwa sababu walikuwa wanafaidika kutokana na ukiwete wake.
Therefore, they were carrying the crippled man because they were benefiting from him being crippled.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Sasa nikuulize wewe, kama kuna mtu anafaidika kutokana na tatizo ulilonalo, unajiuliza maombi yake mbele za Mungu yanakuwaje?
So let me ask you, if there is somebody who is benefiting from your problems, you ask, how does they pray before God?
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani tatizo lako linamfaidisha mtu.
That means your problem is benefiting somebody else.
Yaani kama hawa wanaombeba kiwete walikuwa wanaomba,
If those who are getting the men were asking for, What were they praying before God?
Wanaombaje mbele za Mungu? Maanake watasema, Baba, katika jina la Yesu, asante kutuletea huu mradi.
That means they'll say, Father, in the name of Jesus, thank you for bringing us this capital.
Umetuletea biashara ambayo haina jasho.
This is a business which we don't have to sweat.
Tunakuomba Baba, huyu miguu yake si imekaa hivi,
We ask you, Father, so that the way that his legs are like this,
nyonga iwe kama namba 8 kabisa,
let them continue to be crippled, because if he gets healed, our business is dead.
kwa sababu akipona biashara imeisha. Tunaomba haya yote katika jina la Yesu, amen.
We ask all this in the name of Jesus. Amen.
Nataka nikwambie, hayo yakiwa ni maombi ya watu waliokuzunguka, hautakaa utoke kwenye tatizo ulio nalo.
I want you to tell you, if that's the prayer of the people who surrounding you, you will never get out of your problems.
Amen.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Watch out wakina nani wamezunguka maisha yako.
Watch out who are surrounding your life.
Haleluya. Kwa sababu maswali ya msingi,
Hallelujah. Because they are the good question are,
kuna watu wengine wanasema Masanja hujaelewa.
there are some people who say, Masanja, you didn't understand.
Hawa walikuwa watu wema.
Those that were good people.
Sasa hata tujiulize.
Okay, let's ask ourselves.
Tujiulize kama tuko Marekani.
Let's just ask ourselves if you're in America.
Yaani tujiulize ni watu ambao tumepita kwenye immigration, maswali tukajibu vizuri.
Let's ask us people who went through the immigration process.
Wanambeba kila siku.
They were carrying him every day.
Wanaenda kumtua nje ya mlango wa hekalu.
They put him at the door of the altar.
Na wao waliona umbali gani
And how was the distance
kummalizia yule kiwete kutoka nje ya mlango wa hekalu wamuingize hekaluni tu aombewe.
from them to take out of the altar, to take him in the altar so that the temple so that can be prayed upon?
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani wanajua kabisa tukienda mbele za Bwana viwete wanapona.
They knew if we go before God, all the crippled will be healed.
Lakini hawambebi kumpeleka ndani ya hekalu, wanamtoa nje ya mlango wa hekalu.
But they didn't take him in the temple. They were pulling him out of the temple.
Maana yake nini?
That's what I mean.
Hawataki huyu apone ila biashara iendelee.
They didn't want this man to get healed so that the business can continue.
Sijui kama unaelewa mtu wa Mungu.
Do you understand, man of God?
Wanamweka nje ya mlango wa hekalu.
They were putting him out of the temple at the door.
Nawaambiaga watu kule nyumbani, mimi sitakagi mtu anizunguke mwenye maombi yanayonigharimu.
I always tell people back home, I don't want somebody who praying for the prayers which cost me.
Haleluya.
Praise hallelujah.
Kwa mfano hapo nyumbani nimejenga, jirani na nyumba yangu nimejenga mafremu ya biashara makubwa hivi.
Next to my house, I built some business buildings.
Haleluya.
Hallelujah.
Na hii iko jirani na nyumba yangu.
And these buildings are next to my house.
Sasa kuna watu huwa wanakuja kuomba kupanga kwa ajili ya biashara.
So people want to come and rent so that they can do their business.
Kwa hiyo mtu akija kuomba kupangisha,
So when they come to us so that they can rent, my first question to them,
swali lako la kwanza, unafanya biashara gani?
which kind of business are you going to do?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo mara hiyo nilikuwa hapo, kuna mjamaa akaja.
The one man came to me and he said, Masanja, how are you?
Masanja, habari yako? Nimejisikia vizuri kukuona.
I'm so happy to see you.
Nimesikia wewe ndio mwenye haya mafremu.
I heard you own these frames.
Nikasema ni kweli.
Then I said, yes.
Sasa nahitaji kupanga.
So I need to rent.
Nikasema very good. Unafanya biashara gani?
Then I said, which business are you doing?
Akasema mimi nauza mambo ya mafamasi, maduka ya madawa.
And he said, I'm selling drugs, medicine.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema unauza duka la madawa?
Then I said, yes, you want to open a pharmacy?
Nikasema kama ni biashara ya duka la madawa,
Then I said, if the pharmacy business, my house is full, my building is full.
hapa pamejaa. Kama unauza mambo ya pharmacy,
If you want to sell pharmacy, this place is full.
hapa pamejaa. Na hii sio ya kiroho, ninajiongezaga tu.
And this is just not spiritual. I just add this for myself.
Kwa sababu najiuliza, hivi mwenye duka la madawa maombi yake mbele za Mungu anaombaje?
Because I ask myself, the person who is selling pharmacy, what is the prayer for him when he prays to God?
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani ili auze madawa yake anaombaje?
For him to sell the medicine, how does he pray to God?
Amen.
Hallelujah.
Maana yake lazima kusema, Baba, katika jina la Yesu, umenipa neema ya kufungua biashara, nauza madawa.
He will say, Father, in the name of Jesus, you have given me this business. I'm selling medicine.
Gusa wateja Baba, gusa wateja.
Touch the customers, touch the customer.
Ili uwe mteja wa duka la madawa lazima uumwe.
For you to be a customer of the medicine, you must be sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake maombi yake yananigharimu.
So that means his prayer is costing me.
Na kwa taarifa yako, ukiwa una duka la madawa hapa hivi, unategemea ataomba watu waumwe Cincinnati?
If you're selling medicine here, do you think you ask for people to get sick in Cincinnati?
Aseme Baba, gusa watu wa Cincinnati.
God touch people of Cincinnati.
Kutoka Cincinnati hadi hapa kuna mafamasi mangapi?
How many pharmacies are there from Cincinnati to here?
Maana yake anaomba kuzunguka eneo la duka.
That means he's praying for people who are around the pharmacy to get sick.
Baba, gusa nyumba hizi, gusa, gusa, gusa. Na nyumba yangu ni one of those house.
Even my house is one of those houses.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu mguse jirani yako, mwambie changamsha ubongo mlokole.
Touch your neighbor and tell them, think wisely.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Jifunze kukaa na Unaona kwenye duka la madawa
And you know those pharmacy,
kuna vidonge vya bei rahisi.
there are some cheap medicine.
Kuna vidonge vinauzwa labda $1.
There are some medicine which are $1.
Hivi wewe kwa akili yako unafikiri akiwa anaomba mbele za Mungu ataomba kuuza dawa za $1?
Just think, if he is praying before God, he will be praying to sell the $1 pills.
Maana yake maombi yake yatakuwa auze madawa yenye bei kubwa.
That means he'll be praying for him to sell the expensive drug.
Na madawa yenye bei kubwa ni ya magonjwa makubwa.
And the medicine which are expensive are,
Kule nyumbani kuna maduka yanauza madawa ya moyo wenye matobo, moyo uliotoboka.
there are some medicine which treat the heart.
Likopo limoja linauzwa 250,000.
And those medicine are very, very expensive.
Na ninajua mwenye duka akiwa anaomba kuuza hayo yenye bei.
And I know when they are praying, they be praying to sell those expensive medicine.
Na ili auze hayo, maana yake kuna watu lazima watoboke mioyo.
For him to sell, there are some people must get sick in their heart.
Na usisahau Biblia inasema Mungu wetu ni Mungu wa haki.
And you know that our God is a God of justice.
Kwa sababu unaweza uone lenye duka la madawa niliendaje kanisani lizuri, litoa sadaka lizuri, likiomba kitu kinakubalika, kwa sababu Mungu anasema huwezi kuomba samaki akupe snake.
And you may find the person who goes, he give well. When he prays, the prayer answered. Because God does say that when you ask for fish, he don't give you a snake.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni jamaa liko vizuri na Mungu.
And that person is well standing with God.
Likiomba linajibiwa.
When he asks, he gets answered.
Nikimwambia Baba naomba niuze hili kopa la madawa haya ya kutoboka, watatoboka watu mioyo, watatoboka.
And when he pray, God, I ask to sell this expensive medicine.
Kwa hiyo
People will get sick in their hearts for you.
nikamwambia yule jamaa, nikamwambia bro, kama unauza mambo ya pharmacy hapa pamejaa wote, pamejaa.
Then I told that man and said, brother, if you are selling about pharmacy, this place is full.
Hamna nafasi.
This place is full. There's no chance. Amen.
Nikasema lakini ukiwa na biashara zingine karibu.
And I said, if you have other business, come, welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Imagine unapangisha sehemu, labda mtu anakuja anauza pizza.
Can you imagine you rent somebody who's selling pizza?
Maombi ya mwenye pizza ni nini?
What's the prayer for somebody who's selling pizza?
Baba, katika jina la Yesu, gusa watu wako wapate hela wanunue pizza.
Father, in the name of Jesus, touch your people so they get money, so that they can buy pizza.
Sasa Mungu maombi yake yanatupa favor ya kupata hela kanunue pizza.
And those prayers will give us a favor to get money. We can buy pizza.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku hizi kwa nyumbani kuna watu wanatengeneza majeneza.
Even at home, people are making caskets.
Imagine nyumba yako iko jirani na muuza majeneza.
Imagine your house is next to somebody who's selling the caskets.
Muulize jirani yako, what next?
Ask your neighbor, what's next?
Ili auze majeneza nini kinapaswa kutokea?
For him to sell caskets, what would happen?
Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ukae kanisani akili ina chaji.
You must stay in the church and think wisely.
Usikae tu kama mlokole wa ajabu ajabu ujielewe.
Don't just be just like a regular saved person.
Yako maandiko, tulia unapoyasoma.
Read the scriptures carefully.
Kuna watu wanachukua andiko unasimama nalo hivyo hivyo lilivyo.
There are some people who are reading the scriptures, they just take it.
Oh, imeandikwa mtu akikupiga shavu hili mgeuzie na hii utakufa.
It's written that somebody hits this way, you will die.
Watakuua. Mtu amekunyang'anya koti, mpe na shati.
If somebody take your coat, give them your shirt.
Hey. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie unahitaji interpretation.
Tell them you need interpretation.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Sasa majamaa yanambeba kiwete,
So they were carrying the crippled man, and they were putting him so that he can ask for offerings.
yanaenda kumtua, alafu ili aombe sadaka. Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Wako watu wa namna hiyo wamezunguka maisha yako, lakini ashukuriwe Jehova kwa sababu pamoja na michezo anayofanya juu ya maisha yako, inakuaga siku yako moja tu.
There are some people like that in your life. But we thank Jehovah because although what they are doing on your life, there is your day, one day of you.
Hebu mguse jirani yako, mwambie iko siku moja.
Touch your neighbor, there is one day.
Biblia inasema siku moja Petro na Yohana wamesheheni upako, wakawa wanaingia hekaluni.
The Bible says one day, Peter and John, they had the anointing. They were coming into the temple.
Kale kajamaa kakawaona Petro na Yohana, kakaona wanafanana kama watu wanaoingiaga siku zote.
And that man, and saw Peter and John. And he said they were resembled by other people.
Kakanyosha mkono, kakasema naomba hela.
And he raised his hand and said, I'm asking for money.
Petro akageuka kakaangalia.
Peter looked at him.
Ninajua haijaandikwa lakini nawaza Petro atakuwa alimwambia Yohana, akamwambia Yohana, subiri nyuma kidogo, huyu ameingia kwenye 18 yangu.
I know it's not written, but I'm thinking, Peter must have said to John and said, John, just wait. This man is within our territory.
Mimi ndio Yesu alisema Petro, juu ya mwamba huu nitajenga kanisa.
And I am the one who Jesus said, Peter, on this rock I build my church.
Kwa sababu amekuja hapa, niachie mimi huyu.
Because I came Here, let me do the deal with him.
Biblia inasema Petro akamwambia kiwete, akasema mimi sina fedha wala dhahabu.
And the Bible says, the Peter told the crippled man, I don't have any money, even gold.
Utakumbuka tu ya kwamba kiwete alichoomba sio dhahabu, alisema tunaomba hela.
And you remember that the crippled man was asking for money, not gold.
Majibu yakawa tofauti.
And the answers were different.
Akasema sina fedha wala dhahabu, na ninajua Biblia haikumalizia yote.
And he said, I don't have money, I don't have any gold. And I know the Bible didn't mention everything.
Atakuwa alisema sina fedha, sina dhahabu, sina silver, sina chakula, sina nguo, akaorodhesha vyote.
Probably said, I need money, no gold, no silver, I don't have food, I don't have clothes. And he mentioned everything.
Lakini the good thing, akasema nilicho nacho hiki ndicho nikupacho.
Lakini what kitu kimoja, he said, what I have, this is what I'm going to give you.
Kwa sababu alijua jambo moja, akasema huyu hahitaji hela.
Because he knew one thing, and he said, this man doesn't need money.
Akasema kama hela ameomba miaka mingi, lakini bado amebaki kiwete.
He has been asking for money for many years, but he's still crippled.
Kama ndoa umeomba siku nyingi, lakini bado uko single.
And although you prayed for so many, but you are still single.
Kama watoto umeomba miaka mingi, lakini bado uko nao.
You've asked for so many years children, but you don't have them.
Kwa hiyo hauhitaji hela, unahitaji mtoa hela.
You don't need money. You need the man who gives money.
Biblia inasema akamwambia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, inuka na uende.
And the Bible said, told him, in the name of Jesus Christ of Nazareth, stand up and go.
Haujaelewa.
You didn't understand.
Let me tell you this in English.
Let me repeat, ngoja nirudie kwa Kiingereza.
There is a power in the name of Jesus.
Kuna nguvu katika damu ya jina la Yesu.
Come on somebody, let me repeat it for free.
Ngoja nisirudie tena.
There is a power in the name of Jesus.
Kuna nguvu katika jina la Yesu.
Biblia inasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
And the Bible says, in the name of Jesus Christ of Nazareth.
Akamwambia simama, nenda.
And he says, stand up and go.
Biblia inasema hakakuinuka.
And the Bible said, he didn't stand up.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani jamaa, kwa jina la Yesu Kristo inuka uende.
In the name of Jesus, stand up and go.
Na kuhakikishia kajamaa akakuinuka.
I'm sure the man didn't stand up.
Kwa nini akakuinuka?
Why didn't he stand up?
Kwa sababu kanajaribu kumwambia Petro.
Because he was trying to tell Peter, hey Peter, you don't understand what I need.
Sasa Petro, haujaelewa ombi langu. Mimi sijaomba hiyo kwa jina la Yesu.
I didn't ask you for the name of Jesus.
Na wakati kanasema haya, bado kako pale kamekaa.
When he was saying this, he was still sitting like this.
Kanamwambia Petro, haujaelewa ombi langu.
And he was telling Peter, you don't understand what I'm asking for.
Mimi sijaomba neno kwa jina la Yesu.
I didn't ask anything for the name of Jesus.
Naomba hela.
I need some money.
Haleluya.
Hallelujah.
Kameambiwa kwa jina la Yesu Kristo anasema simama uende.
He has been told by the name of Jesus Christ, stand up and go.
Anasema wewe Petro hujanijua.
And he said, you Peter, you don't know me yet.
Mimi ni kiwete mzoefu.
I am a chronic crippled.
Mimi ni kiwete tangu tumboni mwa mama.
I was crippled since my mother's womb.
Walianza kunitibu wakati niko mtoto mpaka leo haijawahi kuwezekana.
They tried to treat me since I was a child. They never been healed.
Wewe unakuja unasema eti kwa jina la Yesu.
You tell me in the name of Jesus, I need money.
Naomba hela mimi. Ukumbuke tu ya kwamba Petro na Yohana walikuwa hawajaenda pale kwa lengo la kumponya yule, walikuwa wana lengo la kuingia hekaluni.
Remember that. Peter and John, they were just going to worship in the temple. They didn't go to heal that man.
Ndiyo sababu Biblia inasema Petro akaona huyu anatuchelewesha.
That's what the Bible said. Peter saw this man is wasting our time.
Kile alichofanya ni nini?
What did he do?
Biblia inasema akamkamata mkono.
The Bible says he grabbed his hand and he was wasting my time.
Akaona huyu ananichelewesha. Akasema nimesema kwa jina la Yesu Kristo inuka.
I say, in the name of Jesus, stand up and go.
Kajamaa ndio kakainuka.
And that's when the man stood up and started
Kakapiga. Vitu vimenoga pale, kakachanganya miguu. Kakainuka kakaenda.
and then stood up and he walked.
Kakaanza kutembea.
And he started to walk.
Haleluya.
Hallelujah.
Ngoja nikwambie, kuna watu wako kanisani wanayo matatizo, wakija mbele ya pastor, pastor anawaombea, anawaambia limeisha.
Let me tell you, there are some people who are in the church, they have problems. When they go before the pastor, pastor prays for them, and they tell them it's over.
Yeye moyoni anakataa.
In their heart, they refuse.
Pastor hajajua.
Pastor didn't know.
Hajajua hili napitia miaka mingapi.
Pastor didn't know that I'm going through this for how long.
Hajui vile nimehangaikia hili tatizo.
He don't know how long I've been suffering for this.
Yaani kwa jina la Yesu.
He just in the name of Jesus.
Mimi nimesikia hiyo Yesu mara nyingi.
I've heard the word Jesus so many times.
Kwa sababu kiwete alikuwa anakaa nje ya mlango wa hekalu.
Because the man crippled was sitting at the church.
Alikuwa anasikia hilo jina la Yesu kila siku.
He was hearing the name of Jesus every day.
Lakini alikuwa haambiwi yeye.
But he was not being told.
But this time ameambiwa yeye na bado hajainuka.
But this time, and he was told him, stand up and walk.
Lakini aliposhikwa mkono
But when he was touched by his hands,
kuinuka, mwana wale vimguu vimenyoka.
and he stood up,
Bwana Yesu asifiwe.
praise Jesus.
Umejifunza nini mwanangu?
What did you learn today?
Tunajifunza ya kwamba wako watu wana misaada juu ya maisha yako, na hiyo ni misaada feki.
We learn that there are some people who have help for your life, and those are fake help.
Ndio maana nikakwambia hakikisha unawajua wakina nani wamezunguka maisha yako,
That's why I'm telling you, make sure you know those who surround in your life.
na ili ujue hayo, you need to be humble.
For you to know that, unahitaji kuwa mnyenyekevu.
Yaani ni lazima uwe mnyenyekevu kwa watu, lazima ujue kujishusha.
You must be humble before people. You must be humble.
Mtu atakaye kuja kukuletea msaada wa kufika kwenye kusudi au lengo lako
Anyone who will bring your help to get to your destiny, they don't have to be great.
sio lazima awe bosi. Haleluya. Kuna mwingine anafikiri mtu atakaye kuja kunisaidia lazima liwe ni mtu likubwa, bosi mkubwa, mfanyabiashara mkubwa.
Hallelujah.
No.
There are some people who think I need a rich man to help me to reach to my destiny.
Ukisoma kwenye Wafalme wa Pili sura ya 7,
If you read the 2 Kings chapter 7,
Biblia inazungumza kwa habari ya mtu anaitwa Naaman.
the Bible was talk about Naaman.
Naaman alikuwa na ukoma.
Naaman, he was
Leprosy.
leprous.
You get it?
Thank you, sir.
That's right. Hallelujah.
Hallelujah.
Unajua nayajua maneno maneno kuunganisha ndio shida.
You know, I know some words.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Biblia inasema Naaman alikuwa na ukoma, lakini Naaman alikuwa jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu.
The Bible says Naaman was sick, but Naaman was the leader of the military.
Kwa hiyo kwa makonnection yake ya ujemedari
So for the connection for him, he couldn't heal the disease.
alishindwa kuutibu ukoma. Hamna mtu aliyeweza kumsaidia.
Nobody helped him.
Lakini Biblia inasema ndani ya nyumba yake kukawa kuna house girl
But the Bible says in his house, there was a house girl
ambaye walimchukua kutoka Israeli aje asaidie kazi.
who they got from Israel to help them in the housework.
Huyu house girl ndio akasema ndani ya nyumba ya Naaman, akasema tatizo alilonalo Naaman, akikutana na nabii aliyopo kule kwetu atapona.
And that house girl, and he stayed in the house of Naaman. The problem Naaman was having, he met the prophets in Israel, he will be healed.
Sasa angalia, ili ka house girl kakuwazie mema,
So look, for the house girl to think well of you, you must do well to them.
ni lazima uwe umekatendea mema. Kuna watu wanaishi na watoto wa ndugu zao, utafikiri unaishi na mnyama,
There are some people who live, they don't treat their family, their relative children well, as if they're living with the animals.
na kama unaishi nao hivyo hawatakutakia mema.
If you live with them like that, they will never wish you well.
Kuna wakati watajua siri ya wewe kutoka kwenye tatizo, ila hawatakwambia
There is a time they will know the secret for your breakthrough, they will never tell you.
kwa sababu wewe hauwatendei vyema.
Because you're not treating them well.
Lakini iko tofauti ukizungukwa na watu wa kusudi,
But there is a difference if you are surrounded with people of the purpose.
ukizungukwa na watu walio na nguvu ya kusaidia kutimiza lengo lako.
If you are surrounded with the people who can help you to reach your goal.
Sasa kwa haraka haraka ukiangalia kwenye kitabu cha Marko,
So if you look in the book of Mark,
huu ni mstari wa mwisho tu kuusoma, alafu tumuombe Mungu tumalize ibada.
this is the last verse we're going to read.
Huku Marekani mnaendaga na muda sana, mnisamee nimetoka Afrika. Haleluya.
I know in America we go with time from here.
Kitabu cha Marko sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza,
In the book of Mark, the second chapter, from the verse 1, the Bible says,
Biblia inasema hivi: akaingia Kapernaumu tena baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, sibaki nafasi hata mlangoni, akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, waliitoboa dari pale alipokuwako, na kisha kuivunja, wakaliteremsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza. Haleluya!
hallelujah.
Angalia tofauti.
Look the difference.
Wale watu tuliowasoma kwenye Matendo
The people who read in the book of Acts, they were taking the crippled man and they put him at the door of the temple.
wanambeba kiwete, wanamtoa nje ya mlango wa hekalu, wanamwambia kaa hapo nje ya mlango wa hekalu, omba hela, jioni tutakujia.
And they told him, stay there at the door of the temple, ask for money. In the evening we'll come and get you.
Sasa kusudi la kiwete kupokea uponyaji lisingetokea milele yote.
But for the crippled man to receive he would have never received the healing.
Lakini angalia hawa, Biblia inasema walikuwa wanaishi na mtu aliyepooza, alafu wakasikia Yesu yuko ndani ya mji, wakambeba aliyepooza, wakaenda naye alipokuwa Yesu.
But look at these people. The Bible says they were living with that crippled man, and they heard Jesus was in the city. They took the man who was crippled. They took him where Jesus was.
Biblia inasema walipofika pale wakakuta makutano makubwa, hawawezi kumfikia Yesu.
The Bible said when they got there, the multitude was big. They couldn't get to Jesus.
Kama hawa watu wangekuwa ni wale Wa kwanza
If those people are like the first ones, they would have said to the crippled man, hey man, you see how we tried.
wangemwambia aliyepooza, wangesema bwana kupooza, unaona vile tumehangaika, tumekutoa nyumbani hadi hapa, ila hata we mwenyewe chungulia watu walivyojaa, hatuwezi kukufikisha kwa Yesu.
We got you from home to here. And look yourself. It's so many people there. We cannot get to Jesus.
Ila tunajua kitu kimoja, Yesu huyu anaonaga sirini.
But one thing we know, this Jesus, he can see the secret.
Tukikushusha hapa atakuona.
If we put you down here, he will see you.
Kwa hiyo wangemshusha pale.
Therefore, they would have put him there.
Lakini watu walio tayari kusaidia kukufikisha kwenye kusudi,
But the people who are ready to get you to your destiny, when they carry you,
wakikubeba hawatakuwa na kizuizi cha aina yoyote ili wewe usifike kwenye kusudi.
there will be no reason which they will not take you to your goal.
Wakifika sehemu hamna pa kupita, watatafuta njia na wewe mpaka waipate.
When there is no way, they will find a means for you until they get there to you.
Ndiyo sababu walipofika pale wakakuta pamejaa.
That's why when they got there, they found it was full.
Biblia inasema wakaenda upande wa dirisha, wakajaribu, wakaona haiwezekani, wakarudi labda mlangoni,
The Bible said they went to the window. And they tried, they couldn't find a way. Probably they went to the door.
wakasema hebu tujaribishe kutia huruma.
They said, let's try to ask for help.
Wakaanza na yule, kwa sababu kila watu walipojaa kuna mtu wa mwisho.
And they asked the last person who was in the crowd, because I'm just adding.
Hii haijaandikwa, najiongeza tu. Haleluya. Watakuwa walimwambia yule wa mwisho, kaka, kwanza sisi wenzako kama unavyotuona, unaona tulichobeba, chungulia.
And they asked him, you know the man who's we carry?
Labda wakashusha kidogo, chungulia.
Do you see what we have?
Tumembeba mtu ambaye amepooza.
We are carrying a crippled man.
Yaani amepooza, amebaki kichwa tu. Sasa tunamleta hapa kwa Yesu. Ila pa kupita ndio amri.
We are bringing to Jesus.
Tunaomba usogee pembeni ili tupite.
Please, can you move aside so that we can go through?
Sasa tuchukulie wale watu kama walisimama namna hii, alafu anayeomba yuko kwa hapo juu, labda jamaa aligeuza tu kichwa, unasemaje?
Probably he just looked at them like, what do you say?
Tumebeba mtu aliyepooza, tunaomba.
We got the crippled man. Can we get through?
Jamaa atakuwa alimuuliza, wewe unajua mimi nilichopooza?
Can you say?
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu acha kusumbua watu. Si wenyewe tunatamani mtu atufikishe pale.
And he was like, and say everybody
Hakuna wa kutupisha.
wished to get to Jesus. Get away.
Hebu sogea huko. Haleluya. Sisi wenyewe tunamsubiri Yesu.
We wish we were waiting for Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Majamaa atakuwa alijaribisha kajua. Hapo yaliyojibiwa hivyo ndio akapata hasira zaidi.
And when they were answered like that, okay, they refused.
Yakasema okay. Wamekataa. Acha tutafute mbinu.
Let's try to find a means.
Biblia inasema wakazunguka nje ya jengo.
And the Bible says they went around the building.
Jengo sio lao.
The building was not theirs.
Wakasema kwa sababu Yesu yuko pale, tutampandisha huyu mtu juu, alafu tunaenda kutoboa ili tumshushe mtu.
And they said, because Jesus is up there, we're going to climb the building and we're going to break the roof so that we can grab the man.
Jaribu kuwaza tofauti hii.
Just think the difference.
Unayo malengo, ukizungukwa na watu wale wa kwenye kitabu cha Matendo itakuchelewesha kufika, lakini ukiwa na watu kwenye kitabu cha Marko wanaoweza kutoboa hata nyumba ya mtu ili wewe ufike kwenye lengo, lazima maisha yako yabadilike.
You have a goal. When you are surrounded with the people like on the book of Acts, it will take your time to get to your plan. But if you have people in the book of Mark who can even destroy somebody's house for you to get to your plan, if your life will change.
Biblia inasema wakatoboa.
The Bible says they made a way.
Alafu cha ajabu wakaenda kutobolea pale pale alipo Yesu.
The one wonderful thing is, and they opened right there where Jesus was.
Yaani sio walitobolea katikati,
It doesn't say that they opened at the center.
walitobolea pale alipo Yesu.
They opened where Jesus was.
Alafu Biblia inasema wakati Yesu anaendelea kufundisha, wanasikia juu ki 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 ki.
And the Bible says, when Jesus was still teaching, they heard up on the roof.
Yaani kama hapa ninavyohubiri, tuanze kusikia mlio.
It's like when I'm preaching right now. You start to hear the sounding up there.
Unafikiri hapa Pastor Makesha atatulia?
Do you think Pastor Makechi will be still?
Unafikiri Bishop hapa, pastor watabaki hapa?
Do you think Bishop and Pastor will stay here?
Vijana hapa wote watakimbia nje kuangalia nini kinavuruga utaratibu.
Everybody will run away to see what's going on.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake nini? Maana yake kama Yesu alikuwa anafundisha, alafu kuna mtu anagonga hapa juu, biashara ilinyamaza kimya.
That means if Jesus was teaching and somebody was breaking the roof, everything would have stopped.
Wakataka kwanza washughulikie kinachobomoa.
They wanted to take care of what was going up there.
Nini ninachotaka nikwambie?
What I'm trying to tell you,
Haja ya moyo wako ulio nayo
the desire of your heart
ni maombi yangu Jumapili ya leo ikavuruge chochote kinachoendelea mbinguni.
is your prayer this Sunday that everything which is going up there, there won't be no nothing until you receive the desire of your heart.
Kusiwe na utulivu mpaka utakapopokea haja ya moyo wako. Kutokee na kutosikilizana mbinguni mpaka upokee majibu yako.
From there happen something so that you can receive your answers.
Hilo linawezekana katika jina la Yesu.
It is impossible in the name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amen.
And everybody say amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu huyu yupo kwa ajili yenu wapendwa.
Jesus is here for us, people of God.
Yaani kuna wakati mimi nasemaga
There's a time which you say,
hivi, mniangalie mimi hebu.
just look at me.
Mniangalie mimi.
Hivi kwa kuniangalia unafikiri mimi ndio ningekuwa Yesu?
When you look at me, think if I was Jesus, just look at me.
Niangalieni vizuri. Yaani mimi ndio ningekuwa mwana pekee wa Mungu.
Let's say I am the child, only child of God.
Hivi kwa kuniangalia unafikiri ningekufa kwa dhambi ambayo sijafanya?
Do you think I would die for the things which I didn't commit?
Kwa kuniangalia tu niangalie.
Just looking at me like this.
Yaani eti niwe mwana pekee wa Mungu.
If I was just the only son of God, and God, Father, come and tell me, my son, you'll be beaten because of the sins of my people.
Alafu baba aje aniambie, mwanangu, utaenda utapigwa kwa ajili ya dhambi za watu wangu.
I would have said, Father, come here.
Ningemwambia baba njoo pembeni. Haleluya.
Hallelujah.
Nimwambie baba, wanavyotenda dhambi nilikuweko.
And say, Father, was I there when they are committing sin?
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbuka mimi ndio mwanao wa pekee.
Remember I'm your own gotten son.
Sasa unitoe mimi nikachapwe mijeledi.
You want me to go get persecuted?
Si ukamate hao akina Petro wapeleke.
Why won't you get Peter and them?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yesu akakubali kuacha heshima na mamlaka, akaja akapigwa mijeledi.
But Jesus left his glory. He came and was tortured.
Kwa hiyo lengo la Yesu kuja kupigwa ni kwa sababu ya hilo unalolipitia leo, ili upone utoke kwenye hilo tatizo.
For Jesus to come to be tortured, it's because for everything you're going through, so that you can be healed to get out of that problem.
Ndiyo sababu alishuka. Sema amen.
Say amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise Jesus.
Lazima ukae hapa na uhakika ya kwamba Yesu ana uwezo wa kutenda.
You must stay here careful, knowing that Jesus knows he can do it.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna wengine hapa wanakaa wananiangalia, walishakataga tamaa.
There are some people who have given up.
Yaani amekaa sura inakaribia kufa.
And they think that they're almost dying.
Wewe hujawahi kukutana na mtu hata ukimsemesha, yaani bora nirudi kwa baba nikapumzike.
Have you ever met people who say, I'd rather die and go to my Father in heaven?
Haleluya. Mimi najiulizaga nyinyi wenzangu.
Hallelujah. Then I asked my friends, probably I don't read the scriptures well.
Labda mimi nasoma vibaya mahali. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana, Yesu anasema hivi, naenda kuwaandalia makao,
The book of John, Jesus says, I'm going to prepare the place.
alafu pakikamilika nitakuja kuwachukua ili nilipo na nyinyi muwepo.
And when the place is ready, I'll come to take you so where I am, and you can be there.
Swali la kujiuliza, toka alienda amerudi?
The question to ask, since when did he come?
Amerudi? Toka ameenda amerudi?
Since he came, did he come back?
Kama hajarudi anafanya nini?
What is he doing?
Si anaandaa makao?
Is he prepare the place?
Sasa kama anaandaa makao, wewe unataka kwenda kufa ukakae wapi?
If he's preparing the place, where do you, if you want to die, where you want to go stay at?
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani makao ndiyo yanaandaliwa, ujenzi unaendelea.
The place is being prepared and the construction is continuing.
Wewe unataka kufa utakaa wapi?
You want to die, where will you stay?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yaani mimi nawazaka tu peke yangu.
I always think by myself.
Unaweza kufa leo, alafu unafika mbinguni unaona kuna sign kubwa iko pale imeandikwa heaven is under construction.
You may die today, and when you get to heaven, there is a sign saying, heaven is under construction.
Yaani Yesu anaendelea na ujenzi.
Jesus is continuing construction.
Kwa hiyo watu wanaopaswa kufa labda ni mafundi ujenzi, wakasaidie, maana kuna ujenzi.
So people who deserve to die, probably they can go to hell.
Mimi sina mpango wa kufa kwa sababu mimi siwezi mambo ya ujenzi.
I don't have a plan to die. I cannot build.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nawaambiaga watu hili neno narudia hata kanisani.
I always tell people, even in the church.
Mimi nikikaa kanisani nasikilizaga hata vile watu wanaomba, vile watu wanasema.
When I stay in the church, I listen to how people pray.
Kuna watu huko kanisani hata nyimbo za uimbaji zimekaa kurudirudi kwa baba.
Even the songs in the church, they're about death.
Si kuna yule mtumishi mmoja kule Tanzania akaimba hivi, zawadi gani mimi, mnajua nyimbo? Hebu imba. Nitamtolea Bwana ila nini jamaa. Hapo ndio mimi siimbaga.
That's why I don't sing.
Yaani jamaa ametafuta zawadi za kumtolea Bwana akakosa.
They're looking for the offerings, and that's what I can give God.
Akasema ila nini? Ila roho yangu tu.
Even my heart only.
Muulize jirani yako yupo?
Ask your neighbor, are they here?
Alishakufa, roho ilishatoka.
The spirit has been gone.
Haleluya. Pastor Makecha amesimama hapa anaomba $50.
Pastor Makechi is asking for $50.
Hauna ya kutoa, hauna 50.
You don't have,
Ila tuacha nimtolee Bwana roho yangu.
but let me give God my heart.
Rest in peace. Ukiomba kufa ni maombi rahisi sana kujibiwa.
When you pray to die, it's simple pray to be answered.
Haleluya.
Hallelujah.
Faster tu unapokea.
Faster you receive.
Sasa mimi nataka sana wasikilize. Kwanza sisi tumeokoka, Yesu ni Bwana, tunachoomba anajibu fast. Kwa hiyo mimi nikikaa kanisani, hata kama English inanishinda, lakini nasikilizaga hata nyimbo wakiimba ya English.
Jesus answered what we pray for. Even English is not good. I listen to those songs.
Unaimbaje?
How do you sing?
Nimeenda kanisa moja kule, ilikuwa Sumbawanga.
I went to church in Tanzania.
Wanakwaya wamejipanga, wamependeza.
The choir was singing.
Ile wameanza nyimbo.
When they start to sing,
E Baba tuchukue.
oh Lord, take us.
Yaani nikataka kwanza nitoke nje hadi nyimbo iishe.
I almost left until the song is over.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu mbaya kuliko vyote wanatuhusisha na sisi.
And bad things, they are trying to incorporate us.
Wanaweka wingi.
And they are trying to, and Father, take us.
Eti baba tuchukue na nani?
Who are you going to take?
Jiimbie peke yako, nichukue.
Sing by yourself, God take me.
Haleluya.
Hallelujah.
Waimbaji, kama mna nyimbo ya kuhusu kuchukuliwa,
Singers, if you have a song about being taken, do not put in plural.
usiweke wingi. Haleluya.
Hallelujah.
Weka tu peke yenu.
Just sing by yourself.
Kwa sababu mimi ninajua ukiweka hivyo
Because I know if you put in plural, it's about you.
inakuhusu. Narudia kaka neno ili msifanye hayo makosa.
I always repeat this word so that you won't do the same mistake.
Kwaya ya Rwanda wakaimba kwetu pazuri tumeshapakumbuka
The choir of Rwanda, they sang, our place is good. We already remember the place.
tunayo hamu. Jiulize, wapo watatu?
Ask yourself, are they here? Three of them.
Maana yake nini mpendwa?
Why, my friend?
Uko hapa, uko sehemu salama, muda wetu wa kufa bado.
You're here. You're in a safe place. Our time to die is not yet.
Yanaweza kuja mashida, yanaweza kuja magonjwa, lakini mkono wa Bwana bado uko juu yetu.
They may come problems, it may come sickness, but the hand of God is still on upon us.
Ndiyo sababu Biblia inasema, ninapomaliza neno hili, wakati kiwete ameachwa,
That's why the Bible says, when I finish this word, when the crippled man was left there, Peter came and then uplifted him.
Petro akaja wakamuinua. Alipopona, Biblia inasema akaenda pamoja nao ndani ya hekalu, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu.
When he was healed, the Bible said he went with them in the temple, and he was dancing and praising God.
Kumbe tunapotendewa miujiza, kabla tukimbie kuacha kanisa, tunapaswa kukimbilia kanisani, kwa sababu aliyetutendea yuko kwenye huo uwepo.
That means when we receive miracles, before we run away from the church, we need to run into the church, because the ones who have done to us is in that presence.
Neno la mwisho Biblia inasema wakati kanaingia hekaluni kakiwete, akakwenda kanatembea.
The last thing Bible says, when he was getting to the temple, he didn't go walking.
Biblia inasema anapoingia hekaluni alienda anaruka.
The Bible said when he was getting to the temple, he was jumping. Then I asked, why did he jump?
Nikajiuliza kwa nini anaruka? Bwana akanifundisha neno hili, akasema wakati huyu ni kiwete, kuna watu walikuwa wanatembea.
And God taught me, say, while this man was crippled, there are people who were walking.
Kwa hiyo kama kangeanza kutembea, kangechelewa kuwakuta walioanza kutembea kabla yake.
If he would start to walk, he would have been late for the people who were already walking.
Ilibidi Bwana aachilie neema ya kuruka, ili vile walivyovitafuta watu kwa miaka 10, wewe ukavipata ukiruka kwa miaka 2.
For God to bring the grace to jumping. For the things which people are looking for 10 years, you will get when you jump in the name of Jesus.
Vile walivyopata wengine kwa miaka 20, kwako vinafanyika kwa mwaka mmoja.
For what others got in 10 years, you will get in 1 year.
Hiyo neema ya kuruka iwe juu yako, ukaruke kwenye nafasi kazini, ukaruke kwenye masomo, ukaruke kwenye biashara, katika jina la Yesu.
That's the grace of jumping to be upon you, so that you can jump at work, so that you can jump in your so that you can dance in your business, in the name of Jesus.
Sema amen.
Say amen.
Simama juu kwa miguu yako pale ulipo.
Let's stand in your feet.
Ninajua hiyo neema ya kuruka inaweza ikaishi juu yako.
I know that grace of dancing is upon you.
Hautaenda kama wengine walivyoenda.
You not go like others the way went.
Hautaenda ukichechemaa, bali utaenda ukiruka.
You cannot go like utaenda. But will go dancing.
Nataka nikwambie, Biblia inasema kalienda kanaruka.
I want to tell you, the Bible says, he went in dancing.
Acha wengine waende wanatembea, wewe upokee neema ya kwenda ukiruka katika jina la Yesu Kristo.
Let others go walking. May you receive the grace of jumping in the name of Jesus.
Mtu mmoja aseme amen.
Somebody say amen.
Funika macho yako, inua mikono miwili juu.
Close your eyes, raise up your both hands up.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu.
Ninajua Mungu wetu yupo kazini wakati huu.
We know God is working.
Mungu anayajua maisha yako.
God knows your life.
Mungu anajua kule amekutoa.
God knows where he got you from.
Mungu anajua gharama aliyoitumia juu ya maisha yako.
God knows the course which you went through to get your wife.
Na hiyo gharama aliyoitumia hajaitumia bure.
The course which you went through, he didn't go free.
Mungu ametumia gharama hiyo juu ya maisha yako kwa sababu anayo makusudi juu ya maisha yako.
God put on that cross in the name of Jesus. Because he have a purpose of your life.
Kila mpango ulionao, kila malengo ulionayo, Mungu ana uwezo wa kutenda.
Any plan which you have, all the plans which you have, God can do it.
Nataka nikuhakikishie, tunapoenda kumuomba Bwana, Mungu hajawahi kushindwa.
I want to make sure when we go to ask God, God never fails.
Mungu hajawahi kunyamaza.
God never been silent.
Anasema sikio lake sio zito hata ashindwe kusikia.
He says his ear is not too heavy so that he cannot hear.
Haijalishi umeomba miaka mingapi, Mungu yuko tayari kukujibu.
It doesn't matter how long you've been praying, God can answer you.
Mungu anajua kulia kwako.
God knows your cry.
Mungu anayejua mateso yako, lakini anaheshimu unavyojitoa.
God knows your torture. But he respects the way you give yourself.
Unapokuja nyumbani mwa Bwana, Mungu hawezi kunyamaza.
Because when you go before God, God cannot stay quiet.
Thank you Jesus.
Thank you, Jesus.
Funika macho, inua mikono yako miwili juu.
Close your eyes and raise your hands up.
Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Yeah.
Thank you Jesus. Hallelujah Jehovah.
Hallelujah.
Najua tunaye Mungu anayeona sirini.
I know we got God who can see secret.
Mungu anajua unachokisema ndani ya moyo wako.
God knows what you say in your hearts.
Mungu anajua mateso unayoyapitia.
God knows your tortures which you go through.
Ninajua hata sasa yuko kazini.
We know even now he's at work.
Hebu paza sauti yako, sema Bwana Yesu, Sema kwa sauti, Bwana Yesu, mchana wa leo umenipa neema ya kuingia nyumbani mwako.
Just raise your voice and say, Father, Lord Jesus, Say, Lord Jesus, this afternoon, you gave me the grace to come into your house.
Unanijua Mungu, unajua ulikonitoa, unajua ulivyonihangaikia,
You know me, God. You know you got me from. You know how you work for me.
unajua ulivyonipitisha.
You know where you get me through.
Leo kuwepo hapa ni kwa sababu ya mkono wako.
Today, for me being here, is because of your hand.
Ninakuomba Bwana, usinichoke, usinyamaze, usiniache.
I ask you, Lord, do not get tired of me. Don't be quiet. Don't leave me.
Ninajua ninakukosea, lakini usiniache Bwana.
I know I go against you, but do not leave me, God.
Unavyogusa wengine, gusa na maisha yangu.
When you touch others, touch me also.
Unapoinua wengine, inua na maisha yangu.
When you uplift others, uplift my life too.
Unapobariki wengine, bariki na maisha yangu.
When you bless others, bless my life.
Asante Jehova, kwa sababu kulia sio fungu langu, majuto sio fungu langu, magonjwa sio fungu langu, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Thank you, Jehovah, because my is not crying, is not my portion. Is not my portion. In the name of Jesus, amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Can you clap your hands to Jesus?
Basi tumalize ibada kwa kushukuru Mungu. Mtakatifu uliye mahali pa kuinuka, tunasema asante. Wewe ni Mungu wa pekee ambaye umetuleta, umetuamsha hata kwenye vitanda vyetu, ya kwamba muda wa kupokea umeenea. Kweli tumepokea neno hili liwe la uzima ndani ya maisha yetu. Asante Bwana, umefunika gari zetu na damu yako takatifu. Tunasema wewe ndiye Mungu wa pekee. Kila mmoja na kizazi chake chote mbariki, kwa sababu wewe ndiye baba yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Amen.
Twende nyumbani, salimia wawili au watatu, piga picha nje. Asante sana.
Tunaweza kusalimiana nje. Kuna watu wengine wanaingia kwa kuanza service saa hii. Ukitaka picha tunaenda nje. Asante sana, asante sana. Uende, tutaona jirani yako kule nje vraiment.